Ikiandikwa.
Unajua imeandikwa nani?
Kuandikwa si hoja mama.
Iko ni hoja kwa sababu
Kwa sababu ni familia.
Nikwambie hivi.
Ni familia mama.
Mama, wacha nikwambie hivi.
Ni familia.
Baba, wacha niambie huyu mama. Wacha niambie huyu mama. Mama, wacha nikwambie hivi. Usifikirie hiyo karatasi yenye ako nayo, usifikirie hiyo karatasi yenye ako nayo.
Nimekukataza kuita mama. Nimekukataza kuita mama yangu mama.
Nimesema unyamaze.
Wewe.
Nimesema unyamaze.
No, usimwongeleshe kimupoint.
Hiyo karatasi yako nayo, usifikirie ndo original.
Mimi kusema kweli hata nilikuwa najua kuna bwana lakini sikuwa najua ni wewe.
Huko anajua ni mimi.
Sikuwa najua ni wewe.
So ukakuwa na right ya kuja kwa mtu.
Mimi hata sijui tunagombania nini mjumi sikujui.
Juu hujui mwenyewe ni nani. Unasema nini wewe? Eh? Unasema nini wewe? Eh?
Si hivyo, mimi sikuwa najua kama ni wewe.
Huko unajua nini?
Hello, what's up my good people? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umeturn on notification. Anytime na post unapata video na unaenda una watch. So thank you so much kwa wale wamesubscribe na wana comment, wana share. Just know I love you so much guys. So as you all can see, kama huja watch my previous video, go watch it. Najua imekuwa tough but God is here and I know everything will be alright. Kila kitu itakuwa solved. Si mnanijua mimi kama Tiana, hakuna kitu inaweza nishinda. I always solve and at the end it ends with happiness and everything. Tuna solve nation. Unajua hii dunia pia. I'm solving the nation, yani tuna fix nation eh. So Sam nilimwambia ni lazima tu hii maneno tuongee, tujue tutafanyaje, to discuss, to solve hii kesi. Hii kesi hata nyinyi mnajua ni kubwa sana. Wenye waja watch, enda muwatch hii kesi. It's a big case. This is the ni kesi kubwa nimehandle na I know everything will be alright eh. So Sam, ukaje Sam?
Mbaya mbaya.
Ukaje dada?
Nimefika.
Ukaje mam?
Nimekasirika sana.
Pole. Ukaje Yasmin? Huyu ako hivyo anakuwaga tu na kiburi. Anyway, tulishindwa. The last time I was here tulikuwa na mzae, tukakuwa na mtoto kijana yake na bibi yake. Maneno haikukuwa rahisi eh? Mzae, kijana wako aliinsist na mama ya Yasmin akuje. So nimemleta mama Yasmin. Juu Sam nili make sure nimeambia ambie bibi yake apigie mama yake aweze kufika so that tuongee. Kuna story ilitajwa sana. Unaweza taka mama Yasmin ako hapa. Muulize kenye unataka kumuuliza.
Mama Yasmin, karibu kwa kikao ketu. Sasa nilikuwa hapa juzi na watoto na mambo ilisindikana, mambo ilikuwa juu sana sana sana, na kwa kile kikao tulikuwa hapa, wewe ndio ulikuwa topic ya hii maneno yote. Wewe ndio ulikuwa unatajwa unatajwa unatojwa.
Nakuuliza, hata mtu akiwa amekasirika, si ungenisalamia kwanza? Si salamu ndizo mwanzo.
Ndio familia perfect.
Nimesema.
Ai, salamu kwanza.
Unaona baba wenye hao watu wanakuanga hakuna heshima wanakuanga nayo. Kila mtu anarukianga tu maneno venye anajua. Hakuna heshima.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, na waona kabisa kabisa. Nimejaribu kumuuliza lakini bandala ajabu.
Unyamaze.
Huo hujui kusalimiana.
Wajie mama ndo anajibu maswali.
Ah, mama yangu anakaa kwako.
Sasa mmeshikana na mama, si ndio? Ni wazazi wanaulizana ama ni wewe pia unaingilia?
Nyamaza wewe na wewe sikuongeleshi. Sikuongeleshi, nyamaza, funga mdomo.
Unyamaze.
We, ambia baba yako mtu anasalimiaga mtu kwanza, salamu.
Hawana heshima. Na huyu mzee alikuwa hapa juzi mama akiniambia venye sina heshima.
Kwanza.
Aliniambia huyu, akatambia familia mzima haina heshima. Wewe mwenye uko na heshima.
Kumbe ndio amekasirika hivyo, ndio anakasirika, anakuja kuniuliza maswali kwanza. Mi nasalimiagwa kwanza, sio maswali.
Mama, tukienda hivyo mama, tutaenda na heshima hata wewe unaona. Na sasa hivyo ndo mnataka kunikosea, mkinikosea na mkinisungusha hivi. Mimi naomba muongee na mzazi wangu hapa na heshima pia.
Ngoja kijana, kijana wangu ni kufika, tumefika sasa.
Baba kuwa na heshima kwanza.
Mama ya Jasmine amefika,
Mimi sijali
Ungekuwa na
lazima
hata
heshima hata tungekuwa tumeanza hivi.
tuongee sasa, waseme nini meleta.
Ujali. Sasa umekuja kuharibu, umekuja kuharibu, umekuja kuharibu.
sijali hata kama amekunja, hata kama amekunja, hata mimi anijue, hata mimi nimezaa kama yeye vile amezaa.
Sisi zote tumesaa mama, hakuna mtu hajasaa hapa.
Lakini kuwa na heshima, kuwa na heshima.
Sijasema hujasaa. Heshima ni sawa, lazima ni kuheshimu, lakini pia unatuheshimu.
Ungenisalimia kwanza, si ungenisalimia hata kama umekasirika.
Lazima tuheshimiane sisi wote.
Unajua hawa watoto wameoana, we uko na bibi yako, mi niko na bwana yangu. Ungenisalamia kwanza, mama, habari, niseme mzuri ama mbaya. Sasa kukuja kunirukisha mambo sijui mambo nini, mambo ya nini.
Mama tayari hata ungesalimika, mama angesalimika.
Mama, heshima ni kitu ya maana.
Wacha kuingilia kwanza, tuongee
Heshima ni kitu ya maana.
Hebu nyamaza mamangu
na baba.
Nimesema unyamaze.
Si tumekuja
Ngoja
akiongea, nyamaza mamangu
kuwa
kijanangu,
akiongea.
Unanipoint hata wewe.
kijanangu,
Unataka heshima? Unataka niheshimu
eh,
mama
baba yako, heshimu mama yangu.
tuheshimu.
aliingilia,
Ai,
Nyamaza wewe pia.
Nyamaza mamangu aongee.
na
mama
Nyamaza.
ninyi mnanyamaza, tunaongea.
ulijaribu kusalimiwa, unasema ulisalim, ukasema Umekasirika. Sasa kama umekasirika nikusalimie,
Lakini sio wewe ulinisalimia.
Wewe ndio ulimsalimia,
nikusalimie, umekasirika wewe, umekasirika wewe.
Wewe nyamaza wewe.
nyamaza na
Sasa kama umekasirika, siwezi nikakuanza na
Nimekasirika lakini hujui ni nini nimekasirisha mimi. Ninaweza kuwa nimekasirika kutoka kwangu. Hujui wewe ni mimi nimekasirisha. Kwa hivyo wewe ungenisalimia. Hiyo ndio ungenianza nayo.
niyo familia ya heshima.
hiyo mama, hiyo makasiriko sasa ndio umeleta.
Dada, acha mimi ni wa interrupt. Sasa amesema salamu, msalimie tu ndo tuendelee.
Nyamaza, nyamaza wewe, nyamaza.
Washaharibu, hakuna cha kusalimia, hakuna.
Amsalimie ndo tujue tu, unajua try to be
Kama ashapanda hata akisalimiwa sasa atajibu. Na unaona venye anaongea.
Unajua mama yangu amewacha kazi ngapi akuje hapa
jaribu tu kumsalimia.
Unyamaze wewe.
kwa hizi vitu za
Haya haya, mwanangu,
Unyamaze.
ulianzisha wewe mwenyewe.
wacha tu.
Nimenyamaza mimi.
Mama Jasmine, ujambo?
Kwani ni by force?
Peleka salamu kwa Inooro.
Nilikwambia.
Sauni.
Hii familia ni mbaya. Hii familia ni mbaya. Mzee, nilifanya makosa
Peleka huko.
Yeah.
sana kwa kuoa familia kama hii. Ndio hata wewe mwenyewe umeanza kujua. Kuna ile maneno nilikuwa najaribu kuambia, lakini sasa ndio umejionea.
Hakuna mtu alikulazimisha, hakuna mtu alikulazimisha. In fact you were so desperate.
Mama ni hivyo, msichana wake ni hivyo.
Na unafikiria ungepata mwanamke kama mimi?
Na ndio sasa wamechukua mali yangu, wanachukua sasa imekuwa advantage kwao, ndio wanajipiga nayo kifua.
Mi
Kama wanaweza nitisha nayo.
naona ni nini inaendelea.
Sasa umekuja kufanya nini?
Nyinyi wawili na mtoto wangu mwafinyilia mtoto wangu, sio?
Unashangaa wawili.
Mumemfinyilia kumfinyilia huyu mtoto.
Umesema niitwe. Hebu niambie nimeitiwa nini?
Yes.
Mimi niko na kazi kwangu kwa nyumba.
Hakuna mtu ana kasi mama, hakuna mtu ana kasi.
Nataka kwenda. Umesema, hebu niambie ni nini?
Sikiza vizuri sasa, sikiza vizuri.
Hebu niambie. Na ujue mimi ni Munyeri katikati.
Kikao
Usicheze na mimi. Usicheze na mimi.
cha
Mimi ni Wanyeri katikati.
Mnatutishia juu ya hiyo nini, ndio?
kututishia mtutishii, lakini lazima ni sawa, ni sawa, ni sawa mama, lakini
Mimi nasikiaga mtu akiwa uhai, akiongea tu. Ya. Haya, endelea.
Mama unyamaze, na kama utaanza kuzika, kama
sikiza, sikiza iliyokuleta,
Usinyamazishe mamangu.
utaanza kuzika, utaanza kuzika na mimi.
sikiza iliyokuleta,
Usinyamazishe mamangu wewe.
Utaanza kuzika na mimi.
Tunaongea na baba.
Sitakubali hiyo maneno unataka kuongea.
Tunaongea na baba.
sikiza iliyokuleta.
Tutafute elimu.
Nyamaza. Funga mdomo,
Najua anaongea na nani.
Hii shinda yote mama ni umeileta.
usinyamazishe mamangu.
Mimi sijaileta.
Hii shinda yote ni umeileta.
Mimi nilikuwa
Vile nilikuja hapa mama, kila kitu ni wewe ulikuwa unatajwa. Unaweza niambia ilikuwa shinda ilitoka wapi?
ukaelezewa. We ulikuwa ndio uwakute hawa wawili.
Sababu wewe ndio ulikuwa kati kati ya kila kitu.
Ulikuweko, uliniona,
Wewe.
Baba, wacha mimi nikuelezee mambo sasa.
uliniona. Wewe hukuniona.
Huyu mama hata ukijaribu haezi kufanya hivi.
Usiite mamangu huyu mama, unasikia wewe?
Ngoja Yasmin, Yasmin,
Ukijaribu kusema hivi.
Usiite mamangu
mam,
Unyamaze,
mama,
Yasmin,
unyamaze.
usimwite mama.
Yasmin.
Nyamaza madamu. Usiite mamangu mama, unasikia wewe?
Nimesema unyama?
Kama unataka tukosanie heshima.
Nimesema unyamaze. Kama unaniandikia.
Wewe msipigane hapana, hapana.
Oi, msipigane,
Msipigane mbele ya
Hapana, hapana, hapana.
msipigane, msipigane,
watu.
Ngoja kwanza.
Hakuna heshima mamangu.
Mbele ya watu
Hapana, hapana,
msipigane,
mheshimiane.
hakuna kupigana,
Mimi
msipigane,
hakuna
Mbele ya watu
msipigane
kupigana kijana wangu.
hapana, msipigane.
oye, msipigane.
Msipigane kijana wangu.
Tumekuja kutatua.
jaribu ati huyu mama, huyu mama. Na hivi vidole na mpoint point. Babako pia anaweza mpoint.
Hapana, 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 hapana.
We msipigane, hapana.
Mama, usiite
Hapana, hapana.
Unajaribu kufanya nini?
mamangu mama.
Hapana, hapana.
Tumekuja hapa kutatua na
Tumekuja
Hapana.
tena imekuwa shida.
Hapana,
Kwa
mam na dad wako
hapana.
familia naona kuna mtu mwenye anafaa
heshima, respect your mom.
Sasa mama, mtulize mtoto wako, mtulize mtoto wako, nitatuliza mtoto
ongelesha na respect mamangu. Ongelesha huyu.
Mbona uko juu?
wangu.
Ongelesha huyu mzee ana heshima na hicho kitoto chake.
Mama, mtulize mtoto wako kwanza.
Ongelesha
Huyu mtoto, huyu mtoto wangu.
Haya, munisikize.
Mtulize mtoto wako, mtulize.
Watulie, watulie wote.
Watulie, watulie.
Haya, sawa.
Sasa tuongee.
Yes.
Niambie sasa.
Yes.
Ukijua unaongea na nani?
Hata wewe ukijua unaongea na nani, kwani uongei na mtu?
huyu mama.
Nimesaa kama vile umesaa.
Mzee.
Unataka kupiga mimi?
Nimesaa, nimesaa.
Jiheshimu.
Unataka kunipiga?
Hakuna
We.
Mimi ni bibi yako.
Mpaka nyinyi mnataka sasa.
Uende utapiga bibi yako wewe.
ngoja.
Msipigane.
Hapana, haiwezi.
Yasmin, Yasmin,
Hakuna vita.
Wataenda
Mama,
Yasmin,
Hawezi
ndio sasa
anataka kupiga mamangu.
wakapigana.
Ngoja kidogo, ngoja
Yasmin,
Nyamaza, babako anataka kupiga mamangu
kidogo.
Yasmin,
Ngoja kidogo,
hapa.
msipigane.
ngoja kidogo.
Sasa
Unaweza piga babangu wewe?
Wacha nikwambie, tutashikana
ngoja.
Unajua huyu ni mzazi
nikushike na mamangu.
Aya, munisam.
Unajua
wa jeshi mzima. Huyu ni mzazi wa jeshi
Ngoja.
Mama, lakini
mzima.
We.
lazima tujadiliane.
Sikia, hey.
Peleka huko.
Nilikuwa nimefikiria mtapigana sasa sitwe haya.
Sikieni, sikieni. Munisikie, mam, nisikie. Dada, nisikie.
Tumenyamaza.
Utajua mimi ni jeshi.
Yes.
Hilo jeshi ni hilo naweza ni hiyo
Sam, nisikie.
Nimekwambia
imeonyesha hata huwezi zalishwa na
Nisikieni.
Wacha tusikie.
jeshi.
Yasmin, Yasmin, nisikie.
Jasmine.
Niyo jeshi.
Nisikie, tukikuwa juu hatutaelewana.
Yes.
Sasa mama na baba wanapigana, msichana na bwanake wanapigana, tutaelewana aje?
Hakuna mtu ata disrespect mamangu.
Let us sit down, sawa.
Hata
nimesema
Let's
disrespect mamangu
unyamaze,
sit down.
huyu mzee. Huyu mzee ata disrespect
unyamaze.
Dad,
mamangu.
Wakae chini.
Jiheshimu.
uulize mama kenye imetuleta hapa.
Ni kweli,
Heshimu miaka yako.
Kaeni tu chini, eh?
ni kweli, ni kweli.
Mkikuwa juu sasa, eh? Asira, asira, asira.
Najua nimeona kama anaweza piga mimi wewe.
Ajaribu. Tutavurugana, nitakushika mamangu amshike.
Nikauliza kama mimi ni bibi yake. Haya.
Mama, siwezi kakupiga.
Tutaona nani atamaliza.
Aya, dad,
Kuna ile heshima, kuna heshima.
Mnyamaze, mnyamaze.
dad.
Jeshi gani?
Kama mwezi nyamaza, tumalize
Aya, Jasmine,
Jasmine.
kikao. Kama mwezi nyamaza, tumalize kikao.
Yasmin, acha tu solve hii kitu.
Mama, kuna heshima.
Nataka dada aulize mama kenye anataka kumuuliza, ajibiwe.
Wacha tuiso. Niulize.
Na mama pia ajibu na
Mama, kwanza kabisa kuna heshima yako.
Nyamaza.
Nimeshatulia, nimeshatulia.
Siwezi kakupiga. Jua hiyo ya kwanza kabisa mama,
Na hata
Yes.
siwezi.
ungepewa ruhusa umwezi. This is a male woman, my
nimesema
Mama,
friend.
Yeah.
unyamaze.
Uliza swali sasa, nimetulia, nimetulia. Uliza, niulize.
ile shinda yote iko na mtoto wako mama, Ndio hiyo hiyo imeletea mtoto wangu shinda kubwa, kwa sababu huyu mtoto wako hawezi ambilika chochote. Na vile nimeelewa na vile nilikuja hapa nikasikia mama, huyu mtoto zile maneno zote anaongea, hata apeani nafasi hata mzee aseme chochote.
Mzee mgani?
Ni maneno gani?
Mzee mgani kwanza?
Unyamaze wewe.
Mzee.
Utanyamaza ama utakutoka?
Ni maneno gani?
Hiyo maneno hata uelezewe.
Ama tukutoe kwa kikao.
Kivaa rongi ndio kuitwa mzee. Juu amevaa
Tukutoka kikao.
We tulieni nielezewe ndio
rongi ni mzee.
Wacha nikuelezee mama, nimekuita hapa ndio uelewe.
nijue nimeitwa. Nielezee.
Kijana wangu alienda kasi na vizuri sana, nimeshika kuelewa mpaka amenunulia mtoto wako nyumba, kila kitu amemfanyia, amemfanyia kila
Juu mimi ni bibi yake.
Utanyamaza.
kitu.
Ehe.
Nyamaza.
Na kwetu mtoto wangu vile nimemsomesha na kasi nyingi na pesa nyingi na kukula juu chini, mama, mtoto wako
Ulikuwa unataka nani amsomeshe? Kila mtu anasomesha mwenye amezaa.
Ni wewe unaongeleshwa ama ni mama anaongeleshwa?
amuheshimu hata kidogo. Sasa vile alikuja kijana wangu akaenda kasi, akamwacha pale pale ile nyumbani alimnunulia, ndio,
Kwa sababu ni bibi yake ya.
Na nyumba ni yangu mama.
lakini hakumheshimu mama, hakumheshimu hata kidogo.
Mkumbushe nyumba ni yangu huyu mzee.
Alileta watu kwa ile nyumba mama.
Hiyo nyumba ni ya nani?
Hiyo kitu unajua, hiyo nyumba ni ya kijana wangu, yeye
Sini yangu. Nani amekwambia?
Imeandikwa nani? Unajua we unajua imeandikwa nani?
ndiye ameinunua.
Kwanza ulijua hiyo nyumba.
Karatasi tunaweza rarua tu certificate ya hiyo nyumba.
Ni
I have the original certificate. Document zote niko nazo mimi mwenyewe. Kama sasa hiyo ndio mnafanya mnapiga nayo kiburi, mjue hiyo nyumba si yenu. Na mtoto kama ni hivyo umemlea,
imeandikwa nani?
Baby, kama
Mama,
ndio nimekwambia ni
ni nimekaa nayo.
kuandikwa si hoja, kuandikwa si hoja,
Nilikwambia ilieditiwa hiyo.
Ehe.
Hiyo yenye uko nayo ilieditiwa.
kuandikwa si hoja.
Sasa jina ni yangu na nitawasomea mkitaka.
Sasa mama, kenye dada anajaribu kuuliza ni wewe unajua hiyo maneno kuhusu msichana wako alileta mwanaume, ndio dada anajaribu kukuuliza.
Lakini wataki kusikia.
Hiyo ni heshima eh?
Wewe na wewe heshima, heshima, heshima.
Ai, mimi najua mtoto wangu hawezi.
Before ulize mama yangu heshima. Hao watu ukiangalia hivi unaona wanaheshimu mama yangu.
Hawezi leta mwanaume kwa nyumba. Hawezi.
Mama, sasa unaona mahali shinda iko.
Hawezi. Hawezi.
Sasa wewe ndio mwenye shinda yote.
Walikuwa na wewe unashinda wewe nani?
Awesi na alikuwa na mwanaume mwingine na msichana kwa nyumba, wewe unakataa.
We, uliwaona?
Kijana wangu alikuja akawakuta, alikuja akawakuta.
Swali ni hii. Ah, wacha kuambiwa. Nakuuliza wewe uliwaona?
Ulikuwa ni swali. Ulikuwa.
Sasa juu unasema msichana wako aleti wewe leta mwanaume kwa nyumba, wewe ulikuwa akileta.
Eh.
Wewe sema alikuwa.
Na wewe mbona una insist? Mbona una insist?
Mimi nasema ukweli.
Usiangalie, usiangalie mama yangu wewe.
Wewe ulikuwa.
Buka.
Msipigane, msipigane,
Wewe.
Wazazi ndio wanaongea.
msipigane, ni wazazi wanaongea,
Nauliza
Utulie.
msipigane eh?
swali moja. Na wacha hata mimi nisimame. Nauliza swali moja,
Kusimama sio shida.
Uliza mama.
wewe ulikuweko, uliwaona?
Sikuwa niliambiwa na kijana.
Nikuambiwa uliambiwa?
Mama fanya hivi.
Aya, acha mimi nisimame hapa, msipigane,
Ndio mama, lakini wewe unakataa msichana.
Hapana. Ikiwa ni mambo ya kuambiwa,
msipigane,
Wacha nikuulize mama, si unasema msichana wako hawezi leta, unajuaje basi na ulikuweko?
niulize. Ni mzuri sana huyu.
Na wewe
Mimi sikuwa na wewe haukuwa.
Alafu
Kwa hivyo
pia ulikuwepo.
mimi nimemwambia mama sikuweko,
Wewe pia ulikuwepo. Ni nini una insist ukiangalia mama yangu
hata mimi sikuwa.
nimemwambia sikuwa.
Kwa hivyo
ukimwambia ati kwamba nilikutana na mwanaume kwa nyumba.
Nimesema unyamaze, unyamaze.
msipigane,
Ngoja ngoja.
Hii mambo
kwa hivyo usipigane.
mnaanguza dad.
unyamaze.
Usimeona msipigane.
Nimesema unyamaze.
Msipigane, msipigane Sam.
Umeona mamako sasa kuna kiburi.
Usijaribu kunisukuma.
Sam, respect parents.
Mama fanya hivi.
Msipigane.
Baba fanya hivi.
Wazazi wako
Yeah.
Fanya hivi.
hapa.
Baba mimi nakuomba kwa heshima kaa hapa.
Ha?
Haya.
Msipigane.
Kama huyu sasa mama ndiye amekuja kuharibu, si walikuwa na msichana.
Ndio.
Kuharibu nini?
Msichana walikuwa na yeye na yule kijana pia walikuwa na yeye kwa nyumba yangu.
Ni kweli.
Na mama mwenyewe jana aliadmit akasema walimleta na msichana akasema walimlipa. Hata walimlipa pesa
Mama
Hakuna
kidogo.
huyu, mama huyu,
kitu kama hiyo. Ni uongo, uongo.
Msichana mwenyewe alimuendea.
wewe.
Leta huyo msichana,
Dad, dad, dad.
Unataka kupiga mama yangu hapa?
leta huyo. Leta huyo msichana.
Unataka kupiga mama yangu hapa?
Mlete, msipigane mbele ya watu.
Msifight, msifight,
Kupiga mama yangu.
Msipigane.
msipigane, msipigane.
Mtaenda na mamako.
Kumpiga mama
Mtaenda na mamako
Ngoja mama.
yangu.
nyumbani.
Msipigane,
Msichana alikubali.
Msichana nyinyi ndo mnamjua.
si munisikie, munisikie, munisikie,
Nyinyi ndo mnajua msichana.
Unashinda ngoja,
Hatumjui.
munisikie.
ngojea.
Aletwo.
Msichana
Utanyamaza utatoka.
Aletwo.
basi.
Munisikie, munisikie, msipigane, msipigane, guys,
Utanyamaza. Utanyamaza.
We mzee, usipointi mama yangu,
msipigane.
Kwenye tutafika.
usimwekelee hivi mikono, usijaribu kumwekelea hizo mikono.
Nimesema aje wewe? Wewe mwanamke wewe, utashikana na mamako mtatoka hapa.
We, unajua jina mwanamke ni matusi wewe.
Utashikana na mamako mtatoka hapa kwa boma.
Unaita mama we.
Mshafika hata kwa wanawake, kwenye mmefikisha mtoto wako
Usijaribu kuanza mwanamke.
Hebu tuka, hebu mu social
mshapigana.
Mama.
distance, mimi sitaki mpigane hapa.
Nataka huyo msichana aletwe aseme mimi nilimlipa
Msi social, simama hapa.
Kwanza msichana alikuwa
pesa hii na nilimpatia
Sam, simama
anataka kusema
pesa wapi?
hapo. Yasmin, simama hapo kando. Mam, simama tu kando, kaa mbali kidogo. Sitaki social distance. Naona mtapigana hapa. Social distance ndio tuongee. Sasa kila mtu huyu anataka kufight baba anataka kufight mama. Msichana anashika bwanake mashati.
Si unaona hata amekuja karibu na mimi.
You are not respecting, eh?
Songa huko, enda ukae huko na hicho kitoto chako hakina adabu. Songa, usisongee mama yangu.
Huyu mwanamke ndo ako na shida. Huyu mwanamke ndo ako na shida.
Mama ako na shinda kubwa sana huyu.
Hadi unasukuma baba.
Hapa ndio balaa yote
Haya,
Social distance.
iko.
tuitiwe msichana yule anajua msichana.
Inaitwa yeah.
Enda ulete huyo msichana.
Wewe mama kwanza wewe ndo ulimwendea hadi kwake na ukamlipa shilingi walimlipa shilingi 10,000 na walikuwa
Ulimkuta na yeye. Mimi sijui. Na si unamjua wewe?
Aya, mama
wameagree 50,000.
Fanya hivi.
mzima.
Hawakumlipa hata pesa yote.
Na si unamjua?
Na ananiambia jana Mwenyewe ananiambia ati sasa ameshakuwa msichana wangu.
Mama, mimi nakuheshimu, mtu mwenye heshima kubwa, mtu mwenye heshima kubwa.
Msichana mnakuaga na yeye. Enda ulete huyo msichana. Enda ulete huyo msichana.
Mama mwenye heshima kubwa kweli, mwanangu anaweza fanya vitu kama hizo?
Tuletee akuje aseme ukweli. Mimi siwezi.
Ai, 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 baba.
Mimi siwezi. Msichana akuje, tuletewe huyo msichana aseme ukweli.
Tuletewe msichana.
Msichana, ukweli.
Mama amesema tuletewe msichana.
Msichana aseme tulikuwa na yeye wapi, na
Guys, cut. Aki hapa watapigana. Cut hiyo kamera. We.